Napo katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam pia waamini katika makundi mbalimbali wameendelea kufanya matendo ya huruma katika kipindi hiki cha Kwaresima, ambapo kikundi cha wakina mama wa Mtakatifu Ignatius wamejitolea kufanya usafi wa mazingira katika hospitali ya Jeshi la Polisi iliyopo Kurasini jijini Dar es Salaam. Wakina mama hao zaidi ya 30 walikusanyika pamoja na kufanya matendo hayo ya huruma ili kuweka mazingira safi sambamba na kusaidia baadhi ya mahitaji muhimu kwa wagonjwa kama mashuka na vifaa mbalimbali vya kufanyia usafi. Mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya wakina mama hao ambao pia wanajishughulisha na shughuli za vikoba alielezea lengo la kufanya matendo hayo ya huruma.
Asante. Kwa majina naitwa Joyce Joseph Kamala, ni mwenyekiti wa tawi la Tumaini Jema ndani ya St. Ignatius SACCOS. Leo ni siku ambayo tunatimiza mwaka mmoja toka tujiunge na St. Ignatius SACCOS. Kwa hiyo katika kusherehekea siku hii ya leo tukaona ni vema tutembelee hospitali ya Polisi Barracks ambayo ndiyo hospitali kubwa inayotuhudumia kwa sababu wengi wetu ni familia za polisi. Kwa hiyo tumetembelea hapa kufanya matendo ya huruma ikiwemo kufanya usafi, kukabidhi vifaa vya usafi ambavyo ni ndoo pamoja na mifagio, lakini pia pamoja na mashuka 21. St. Ignatius SACCOS imeenea karibia Tanzania nzima. Kwa hiyo sisi hapa ni moja ya tawi ambalo tumeamua kufanya hiki tulichokifanya kama sehemu ya jamii. St. Ignatius inajihusisha na mambo ya fedha, mikopo ambayo inatoa mikopo yenye riba nafuu kwa muda mwafaka bila riba au dhamana.
Kwa upande wa management ya hospitali hiyo, nao waliwashukuru kikundi hicho cha Mtakatifu Ignatius kutokana na majitoleo yao hayo.
Kwa majina naitwa Dr. Hussein Mohamed Yahya, kamishna msaidizi wa polisi ambaye pia ni mkuu wa kitengo cha tiba ndani ya jeshi la polisi.
Haya, na mimi ninashuhudia hapa
Ndio.
Siku ya leo tumeshuhudia kikundi cha St.
vifaa hivi mkiviona hapa vya usafi, mashuka inaweza kuwa kwenye thamani gani bila shaka?
Ignatius Vikoba wakiwa wamekuja kufanya usafi pamoja nasi, lakini pia kukabidhi vifaa mbalimbali vya usafi.
Mama mmevitoa, hongereni sana. Naam, na naona hapa mganga mkuu anaongea vizuri.
Kwa niaba ya hospitali na jeshi kwa ujumla, kwanza kabisa napenda niwashukuru kikundi cha St. Vikoba kwa hili ambalo umelifanya, ambalo ni kitu kikubwa sana kwanza katika hospitali yetu, lakini vile vile kwa jamii ambayo tunaihudumia.
Ndio. Asha Haji, TBC Taifa tunashuhudia hapa kwa hakika hii ndio huduma ambayo watu wa SACCOS na taasisi nyingine huwa wanaiga mifano kama hii, na kwa hakika inapendeza sana.
Hili walilolifanya ni mojawapo katika yale ambayo tunasema kwamba jamii ambayo inazunguka maeneo kama haya ni vyema ikashirikiana na taasisi na maeneo mbalimbali ya jeshi ambayo yanatoa huduma mbalimbali ambazo na wao kwa namna moja au nyingine wananufaika.
Hapa daktari mkuu wa hospitali hii ya rufaa anazungumza hapa na chombo kingine cha habari, lakini nilikuwa natamani aniambie alivyopokea msaada huu, au labda kama kuna makamu wake atuambie hapo, kwa sababu muda nao unakwenda.
Kama unavyoona hapa tumepokea
Kwa dakika chache hivi makamu wake aje atueleze mmepokeaje.
tumepokea mashuka, lakini pia tumepokea vifaa vya usafi, tumepokea na sabuni.
TBC Taifa tuko hapa na tuko hewani moja kwa moja, tueleze jinsi mlivyopokea huu mchango kutoka kwa hawa kina mama wa Tumaini Jema, kwa kweli ni tumaini hili.
Vifaa hivi kwetu sisi ni nyenzo, kwa sababu hospitali bila ya mashuka, hospitali bila ya usafi inakuwa sio hospitali.
Naam, unaitwa nani? Mimi naitwa Naam.
Sisi tunatoa shukurani kubwa kwa kikundi hiki cha St. Ignatius kwa hili ambalo wamelifanya, na tunataka tutoe wito kwa vikundi vingine ambavyo vinaweza vikawa na moyo kama kuja kuona kwamba kuna hospitali ya polisi ipo, lakini hospitali ya polisi haihudumii tu kwamba ni wale askari polisi kama ambavyo watu wengi wanaweza wakadhani. Hii ni sehemu ambayo sisi tunatuhudumia watu wote. Kama unavyojua, kazi kuu ya polisi ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini ukidadavua neno la usalama wa raia haimaanishi tu kuzuia wezi peke yake au kuzuia mambo fulani fulani ya kihalifu, lakini hata kuangalia afya vile vile za Watanzania ni sehemu ya usalama wa raia.
Na mengi lakini haya yanatosha kueleza huruma hii ya kina mama hawa wa St.
Misaada hii ambayo tumeipokea hivi leo, kikubwa zaidi kama ukiangalia ni mashuka. Mashuka moja kwa moja tutaelekezwa kwa wagonjwa husika ambao tutakwenda kutumia katika vitanda wanavyolala, lakini vile vile katika maeneo mbalimbali kama theater na maeneo mbalimbali ambayo uhitaji wa shuka upo.
Ignatius SACCOS ambao ni familia za polisi hapa. Wameweza kufanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa, hakuna la ziada. Mimi nafikiri hii inatosha, labda kama kuna swali kutoka studio zetu za Mikocheni kutoka kwako.
Lakini ukiangalia kuna vifaa vya usafi. Vifaa vya usafi ni muda wote hospitali inatakiwa iwe katika hali ya usafi. Kwa maana hiyo ni maeneo mbalimbali ya hospitali yakihusisha eneo la wagonjwa wa nje, wagonjwa wa ndani, ofisi mbalimbali, theater na maeneo mbalimbali kama watu tunavyojua ya hospitali.
Shukrani, asante. Na ukipita njoo uangalie huduma hii.
Kwa hivyo ni misaada ambayo naweza kusema kwa ujumla ni multipurpose, itatumika katika maeneo mbalimbali ya hospitali.
Asante.
Labda kwa wadau wengine ambao wangependa kufika na kutoa misaada kama hii, ungependa labda misaada ya aina gani zaidi ambayo unahisi wewe kwamba itasaidia zaidi?
Labda tutoe wito kwa taasisi nyingine au wadau wengine ambao kwa namna moja au nyingine Wangeweza kupenda kutoa misaada ya kusaidia jamii hasa katika hospitali yetu ya Kilwa Road. Hospitali ya Kilwa Road bado ina mahitaji mengi. Ukiachilia hivi vifaa ambavyo leo tumevipokea, pamoja na kuvipokea lakini sio kwamba vimetosha. La kwanza vile vile hata kama kuna mdau ambaye anaweza kawa na uwezo wa kutusaidia vifaa vinavyolingana na hivi, bado wanakaribishwa. Lakini zaidi ya hapo bado tuna mahitaji mengineyo mengi tu. Kwa mfano naweza nikasema hivi sasa sisi kama hospitali ambayo ipo ngazi ya mkoa ya Kilwa Road Police, tuna ujenzi ambao tunajenga jengo la ghorofa tatu, ghorofa ambayo ndio itakuwa hospitali kuu ya jeshi. Lipo katika hatua ambayo ndio tunamalizia ground floor, lakini bado lina uhitaji mkubwa sana, kwa mfano wa vifaa vikiwemo vifaa vya matibabu, lakini vikiwemo hata vifaa vya ujenzi. Kwa hivyo kwa wale wengine ambao watakuwa na nguvu zaidi hata ya kuona kwamba wanaweza wakatusaidia katika maeneo hata ya ujenzi, basi fursa hii ipo wazi na tunawakaribisha.
Kikundi hicho cha vikoba kilianzishwa kama Jumuiya Katoliki ya Mtakatifu Ignatius, kama anavyoelezea mwenyekiti wa kikundi.
Ilianza kama jumuiya ya St. Ignatius, jumuiya Katoliki ya St. Ignatius eneo la Police Barracks, lakini sasa imekuwa SACCOS.